Wadogo zangu, niliwaambia huu mzigo uko sehemu salama, tumeshatoboa.
Sisteri ngoja kwanza. Mnajua hichi kitu chenyewe mmeiba. Alafu amunililiu tu mnakuja ghafla ghafla. Chekini kwanza mazingira.
Kelele basi.
Angalieni bwana wewe.
Wewe unasema tucheki mazingira hapo unapiga makelele.
Wewe angalia huko, tuangalie huko. Huko mna kitu. Hapo sawa.
Wafungua masosa.
Vipi sisteri?
Mambo gani hayo tunaleteana? Mnaingia ndani mnaacha kubeba vitu vya samani, mnabeba maiti.
Hadi lakini hadi wewe ulikuwepo, tuna ndio beba.
Tena mnyamazi. Afu nyewe kila siku tu mnafanya madili, mnatuambia huku kuna vitu, huku kuna vitu. Madili yenyewe feki mnaofanya, aoneni sasa mmeenda kubeba maiti.
Sawa nini kwanza?
Sawa, njoeni njoeni.
Usikimbie nani?
Njoeni.
Habari yako dogo?
Oe vipi?
Sikilizeni samahani kama mimi nitakuwa nimewakosea lakini. Naambia mjatulia maiti mpita hapa nini?
Maiti?
Ndio.
Ah wewe.
Mtacho, sana kimbia nini?
Wala ukimbia wewe kwa sababu yaani wewe mwenyewe automatically sura yako ni inatisha ni pap. Wanakuona nuna nguchilo hii hapa.
Acha pumba, tuondoke.
Baba.
We vipi?
Wapi?
Sikiliza, tulia kijana. Vipi, imetokea nini?
Wapi nimekuta mtoto anafariki.
Amefariki?
Ndio baba.
Wapi yeye huyu?
Nimekuta ametia ndani ya kiroba.
Una uhakika?
Ndio baba.
Kwenye kiroba?
Ndio.
Nisubiri ili swala kulifumbia macho. Itabidi niende nikamwambie babu yako.
Sawa, tuondoke sasa hivi.
Hadi hapa. Hadi.
Oh, ba mkubwa.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama.
Shikamoo
Vipi hali?
Marhaba.
brother Tony.
Safi, karibu.
Kubwa iko wapi?
Baba ametoka. Toka jana asubuhi aliniaga aenda kumtafuta Wahabi. Lakini mpaka saizi hajarudi.
Unasemaje?
Hajarudi ndio.
Ujio wangu huu nimekuja kumwambia Wahabi amefariki, amekufa mferejini.
Amekufa?
Amefariki.
Sasa bonde gani?
Sema wewe.
Bonde kule chini kule. Juu kwa mzee nani kule chini kule.
Subiri, naomba twende.
Hakustahili?
Ndio, baba yangu hakustahili. Hakustahili kufa baba, hakustahili.
Vipi?
Wapi? Mjomba, mjomba, ondoka mjomba.
Simama. Simama. Tafadhali.
Kuna shida gani?
Msipige watu.
Sasa mimi nimefika hapo mbona
Eti. Tusikilizane kwanza.
Mwenyekiti, mbona sielewi?
Naam bwana Majonzi.
Naona watu wengi wengi nyumbani vipi? Kuna shida gani?
Kwanza samahani sana bwana Majonzi kwa kuja bila taarifa. Hawa watu unawaona, mimi mwenyewe wamenishtukiza tu. Nilikuwepo pale nyumbani. Kwa kuwa kiongozi yote wa serikali anaga ghafla. Wakati nataka kujiandaa nikapata hii taarifa. Kwa sababu ni jambo lililoko wazi. Ni sio mwongeaji sana. Hizi sura unazoziona mbele yako sio ngeni.
Ndio.
Huyu sijifiche. Baba. Haina haja kuwapiga tafadhali. Hao unawaona hapa ndio wamehusika na kifo cha mjomba yako.
Lamso. Kwa hiyo nyinyi ndio mmemua Wahabi?
Susana! Nazungumza.
Ninaamua Wahabi Na hawa ndio walioiba mzigo.
Bwana Majonzi. Pamoja na huyu
Mbona sielewi kwamba hawa wameiba?
Nataka nikutafsirie. Badala ya hawa kuua, njoo ukahifadhiwa mzigo nyumbani kwa huyu. Lakini katika usafirishaji ilishindikana. Kwa hiyo hawa ni vibaka. Walivyokwenda kupora mali kwenye nyumba wenyewe kauiba ule mzigo. Kwa hiyo hawa walikwenda kuiba mzigo, ina maana ni maiti imeibiwa. Hawa kaua kahifadhi lengo wakatupe. Sijajua kwa nini wameua. Lakini hawa wameiba
Sukuma sukuma sasa.
Mzigo wakautupa.
Lamso.
Kwa nini umemuua mjomba wangu? Hapana bwana Majonzi.
Majonzi.
Na mwingine
Majonzi niwaulize.
Kwa nini? Kwa nini
Ngoja kwanza tuende kwa nyie. Njoo njoo. Njoo hapa.
Mwambie.
Lamso. Kwa nini umemuua? Au kwa nini umeua?
Ilikuwa hivi. Oa. Mimi nishatembea hadi nimechoka mwana.
Yaani mimi sio kuchoka tu. Mimi mpaka pombe zenyewe zinanikatia. Yaani nimekunywa pombe za 7,500, 15,000, 250. Mama Nyangeli mwenyewe ndo ananielewesha pombe lakini
Sasa mipombe mingi.
hapo tutazingwana. Yaani mimi nasaka utajiri, alafu anaambia ati pombe. Pombe mimi ndio staili yangu, unasaka utajiri alafu anaambia mambo ya kijinga hapo. Au unataka mimi nikupake huko kwenye kiroba wewe mwenyewe nikakupelekea moto wewe mwenyewe eti. Haya ingia huko.
Mpeleke moto na mpumbavu nini?
Mbavu.
Shikamo.
Wow.
Mkitaka utajiri, hakikisheni mnampata mtoto wa kiume, mnambaka mpaka anakufa, alafu mkamtupe mtoni. Mkifanya hivyo ndo mtakuwa mmegomboa utajiri wenu.
Wewe haraka wewe. Kulia. Kia.
Kama vipi tumalizane hapa hapa bwana.
Hapo bwana. Watu watapita usimalizane hapa. Pakia kwenye kiroba tukamalizane ndani. Ndio itakuwa vizuri bwana.
Baridi. Baridi.
Fanya haraka.